Bwana Edo, umeshuhudia mchezo, Young Africans wanaibuka na ushindi wa magoli 2 kwenye uwanja wa ugenini ambao atmosphere tunaweza kuita kama wako nyumbani. Je, mwenyewe kiujumla umeitazamaje?
Ya, mechi ilikuwa ni nzuri sana na kwenye mchezo wa kiufundi Yanga amedominate dakika zote 90. Kwa haraka haraka Yanga amedominate dakika zote 90.
Kwa dakika za mwanzo, kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni kama zilionekana kuwa ngumu zaidi kwao kuweza kuwafungua El Merreikh. Nadhani shida ilikuwa ni wapi?
Sikuwa ngumu, waliwafungua isipokuwa walikosa mabao. Yanga wenyewe walikosa mabao. Kwa hiyo wametumia nafasi nzuri zaidi kipindi cha pili, lakini kuna kitu ambacho labda watu wengi hawaelewi. Uzuri labda wa Yanga wakati mwingine wana stamina na wana pumzi. Kwa hiyo mara nyingi sana mabao mengi wanapata second half. Ukiangalia mechi ya JKT Dar es Salaam kule na mechi nyingi wanapata mabao mengi second half, wanashindwa kucope na pumzi yao na stamina yao. Second half unaweza kukutana nao wakadominate games, lakini first half, lakini second half wana dominate zaidi. Na ndicho ambacho hata El Merreikh vile vile kimetokea.
Boss. Boss.
Sasa mwalimu alianza na Clement Mzize ambaye bado tunaweza kumuita bado ni kijana ambaye anaendelea kuonyesha uwezo wake kwenye michuano mikubwa ya Afrika.
Naomba chomekea earphone yako unisikilizie hapa kama unanisikia bwana.
Nafasi yake unaiona namna gani Clement Mzize?
Yeah, Clement naiona nafasi yake kubwa katika Yanga yenyewe. Unaweza ukaona ameanza pale na mtu kama Musonda ambaye ni national team player wa Zambia, hajaanza, yeye ameanza, lakini vile vile namuona vile vile kwenye timu yetu ya taifa, kwa sababu hilo nalo ni jambo la msingi zaidi.
Chomeka kwangu, chomeka. Unasikia?
Kwa Algeria alikuwepo naye alianza vile vile. Kwa hiyo ana develop katika klabu na national team. Na of course amepoteza nafasi, lakini ni process ya kujifunza mpaka alipokuja akafunga tena. Yeye mwenyewe anajua ajiendeleze vipi katika aina yake ya game. Kitu pekee ambacho amebakiza yeye ni kutumia nafasi chache ambazo zinapatikana, lakini nguvu, kasi, kila kitu anacho.
Atmosphere ya uwanja hapana shaka ni ya kushangaza.
Kikawaida nimesafiri sana kwenye mechi, kwenye matukio mbalimbali ambayo hata ni nje ya mpira. Hili ni tukio la kipekee ambalo watu wa taifa moja wamekwenda kwenye taifa jingine kuhudhuria kitu ambacho hilo taifa jingine hakiwahusu, kwa sababu hapa Yanga sio kwamba ilikuwa inacheza na APR au ilikuwa inacheza na Lion au Kiyovu, ilikuwa inacheza na timu nyingine. Lakini unaweza ukaona hii namba ya watu, nadhani hata Mheshimiwa Rais Kagame mwenyewe atakuwa anashangaa na angependa siku nyingine labda hata Simba na Yanga zicheze hapa. Ya the way tu ambavyo ipo.
Ushindi huu Edo unaleta taswira gani kwa Yanga kwenye michuano hii ya klabu bingwa msimu huu?
Kwa timu ambayo wamecheza nayo ingekuwa ni timu ambayo inatoka kwenye taifa dogo labda Djibouti hivi, ningesema ni kitu cha kawaida, lakini wamecheza na timu ambayo inatoka Sudan, El Merreikh, ni timu ambayo ina historia kubwa kwenye michuano ya Afrika na vile vile ni timu kubwa kwenye taifa kama Sudan ambalo huwa wanatuzidi kisoka. Wazungu wanasema ni statement of intent. Yaani unaonyesha kwamba wewe ni mkubwa wao. Na sio tu kwamba Yanga wameshinda, wote mmeona wamedominate hiyo game yenyewe. Sio maana mnaweza mkashinda mbili zilikuwa za fluke, labda penalty, counter attack, lakini ni game ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawa walikuwa ni finalist wa Confederation last season.
Hii ni taa ya kijani kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Of course, lakini wasibweteke kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonyesha maajabu sana. Kwa hiyo inabidi wamalizie kazi kama hii Dar es Salaam ambako kuna mashabiki wao wengi zaidi kuliko hao ambao wengi wamekuja hapa wakitokea Dar es Salaam, lakini wengi zaidi wakitokea kanda ya Ziwa.
Tutarajie pengine mabadiliko kwa El Merreikh watakapokuja Dar es Salaam.
Of course sijaijua zaidi vizuri sana timu yao, lakini the way wanavyocheza na kila kitu sioni kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu unavyocheza mechi ya qualify kwenda kwenye makundi na unakuwa dominated hivi, sijui unataka kuniambia kuna wachezaji gani ambao ni key players labda walikuwa nje. I mean wote, na I think karibu wote walikuwepo na aina yao ya mchezo ni hiyo. Sidhani kama wamependa kufungwa game isipokuwa wamezidiwa uwezo.